Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Bishop Robert, anayeongea nanyi ni Bishop Robert. Na hii kazi kama inavyoonekana, tuko kwenye ujenzi kama nilivyowahi kutoa clip mbalimbali zinazoonyesha nini kinaendelea. Nimeona tena ni update ili mjue kile kinachoendelea Dar es Salaam. Huu ni ujenzi wa Dar es Salaam. Kama unavyoona sasa tumepiga hatua mpaka hapa, bado kazi inaendelea. Bado tunahitaji tena mchango wako. Kama umewekeza kwenye jengo hili, utakuta mchango wako baada ya maisha haya. Kama umefanya kazi pamoja na Bishop Robert mpaka hapa, siku ukifa thawabu yako itatoka hapa. Wale wanaookolewa, wale wote watakaookoka humu ndani, watakaobatizwa hapa, watakaookolewa hapa, thawabu yako itaingia kwako. Ni uwekezaji. Kama vile mwekezaji anavyowekeza kwenye kampuni, kadri unapopata faida ndipo na yeye anapopata faida yake. Kwa hiyo na hapa napo, kwa wale ambao tunaenda mbinguni tunaelewa maana hii, basi uwekezaji wa kampuni yetu ni hii hapa. Toa mchango wako, hujachelewa, bado tuna madirisha, tuna vigae, tuna sakafu, tuna viti, tuna air condition, tuna umeme, tuna vitu vingi, bado tunahitaji mchango wako. Tafadhali hujachelewa, endelea tena kuchangia. Kwa mara nyingine niombe tena niendelee kuomba michango yenu kokote uliko. Unapoona hii clip, fanya tena kwa jitihada zako zote, maana siku zetu zinapita upesi sana duniani na muda wetu wa kukaa, siku zetu hazikawii kuisha duniani. Ni vizuri baada ya maisha haya utakumbuka hii sauti, utajua vizuri ulichokuwa unakifanya duniani. Sisi tunatia bidii kufanya hii kazi. Neno linalohubiri ni kwa ajili ya kwenda mbinguni, achana na habari ya miujiza tu, lakini kuna neno la kwenda mbinguni. Ndio maana hata niliposafiri kwenda Amerika, kwenda kokote, ilikuwa niende Ujerumani, kwa sababu ya corona sijaenda Amerika, kwa corona sijaenda, lakini neno ninalokuhubiri hata nikiwa Australia, nikiwa kokote, nitakwambia neno la uzima la kukupeleka mbinguni. Sio tu kwa ajili ya kutafuta fedha yako nile, ni kwa ajili ya kazi kama hii. Ndio maana kila mchango unauona, hatufanyi tu biashara kutafuta hela kula. Ndio maana hatuuzi maji, ndio maana hatuuzi mafuta, tunaeleza neno la kweli. Kila mchango utakaotoa utauona hapa, kwenye work ground utaona kitu ambacho kinaonekana. Hapa ndipo kila mchango wa kila mwanadamu aliyefanya, uwe kokote, uwe Saudi Arabia, uwe Amerika, uwe popote, kazi inayoendelea hapa ndio hii hapa. Nikuombe tena, fanya hivyo kwa jitihada, nitumie mchango wako tena, andika kwa Robert Raphael. Kama ni M-Pesa namba utaziona. Kama ni Western utaandika Robert Nathaniel Raphael. Utapata, ukinitumia mchango wako utanifikia moja kwa moja kwa jina hilo. Niwashukuru sana wadau waliotoa michango yao, na niwaombe tena waendelee kufanya hivyo tutumalize kazi. Wenu katika utumishi, mtumwa wa Bwana Bishop Robert Raphael. Bye bye.